Kimega, jamani, mbona unakuwa Mswahili? Mambo gani hayo? Tumekubaliana tuje kulala na asubuhi utanipa 50,000. Sasa unaanzaje kusema hela sijui hapa hauna, mara uende benki? Sasa ungeniambia toka usiku wa jana.
Sasa mrembo, kwani mimi nimekwambia hela yako haipo? Hela yako ninayo na nitakupa 100,000 baada ya 50,000.
Kimega, utanipa laki? Basi nakuvumilia jamani, nakusubiri. Nenda ukatoe, mimi niko hapa, siondoki hadi urudi.
Sasa je, unatakiwa kuwa mwerewa kama hivyo. Kuna muda mambo ya mamistake yanatokea. Yaani kuna wanawake ni wajinga kweli kweli. Utamu mimi na yeye tupate wote, alafu anataka nimpe hela. Mbaya zaidi asubuhi na mapema kama hii, yani nitowe 10 10 5,000 kumpa mtu, imekula kwake. Pale atachoma mahindi hadi ajute kunifahamu. Hakuna cha benki wala cha Tigomane wala M-Pesa. Hapa ni safari kuelekea nyumbani.
Ina maana huyu mwanaume amenikimbia. Limepita lisaa, hana hata dalili za kurudi. Lakini watu waliniambia kuwa huyo Kimega ni tapeli. Sasa mimi kwangu ameakanyaga, lazima atalipia mara mbili ya hili.
Mke wangu, mimi naondoka, naelekea kazini sasa, ila kuna mtu atakuja hapa, utampa 100,000. Na kama kawaida naondoka leo, nitarudi baada ya siku 3. Uwe makini sana mke wangu.
Jamani mme wangu, kwa hiyo utakaa, utarudi baada ya siku 3, si ndio? Basi haina shida.
Mbona umeniuliza hilo swali kama mtu mwenye mpango fulani hivi? Au nikiwa sipo kuna mambo huwa unaendelea nayo mwakashina?
Jamani, mambo gani sasa mume wangu? Mimi nilitaka tu nijue ratiba zako.
Basi mimi nakwenda. Usisahau kumpa huyo mtu laki yake moja, ni muhimu sana.
Karibu mgeni.
Hivi mimi nilikuwa nakuja nyumba hii au itakuwa nimechanganya?
Wala haujapotea. Hapa ndiyo kwa bosi Mshumbusi na mimi ndiyo mke wake. Niliachiwa maagizo ya kukupa 100,000. Wewe si ndio fundi wake?
Mimi ndiyo fundi wake. Tena nabidi unipe hiyo hela haraka niwahi dukani kufuata material.
Sawa, lakini unanikumbuka au hunikumbuki?
We dada, mbona unachelewesha kwenye kazi zangu? Sasa nikukumbuke wewe baba wa taifa.
Pumbavu, kumbe fundi mwenyewe ndio wewe. Sasa ile hela yangu nayo kudai 50,000 ulionikimbia gesti, ndo tumemalizana, maana uliahidi utanipa laki.
Mimi na wewe tuliandikishana wapi? Yaani kumbe wewe ni mke wa mtu na unasebenza rodi. Yaani unajiuza huku ukiwa una mumeo.
Hayo hayakuhusu.
Yananihusu manarangani. Sasa mimi nitamwambia mume wako umekataa kunipa pesa ya ujenzi, halafu wewe ndo utamwambia tulichokopeshana.